Assalamu alaikum Bibi Rehema Tajiri.
Alaika salam.
Hii ni Mmaka TV na hapa unazungumza na Abdalla Mens. Happy birthday to you.
Happy birthday, asante.
Ya, tumeona kuna mmoja amepost kwenye moja ya magrupu ya Facebook na amesema wewe ni mwimbaji wa Raha Leo Group. Raha Leo Group ni nini?
Raha Leo ni grupu ambayo ilianzishwa na marehemu Mzee Tajiri. Kwa hiyo mimi naitumia kama kumwenzi Mzee Tajiri. Raha Leo Group ni grupu ambayo liliasisi, lakini nikirudi mimi kama mimi natumia kwenye kazi zangu kwamba ni Raha Leo ni grupu. Na hata hivyo zamani nilikuwa na grupu, lakini sasa hivi nakuwa kama mwenyewe, lakini lazima niitumie Raha Leo.
Lakini yeye bila shaka aliliasisi kama group la uigizaji.
Yeah.
Ya, wewe unaitumia kama nini? La muziki.
Muziki naye ni Raha Leo. Unapokwenda kwenye bendi sauti pale unapoingia ni Raha Leo. Kila sehemu unapokwenda kwenye starehe ni Raha Leo. Pale unapokuta sehemu umefurahi, umekula, umekunywa, umepata mpenzi ni Raha Leo. Kwa hiyo haijalishi kwamba kwenye uigizaji au kwenye muziki inatumika kote kote.
Na sasa katika Raha Leo Group ya Rehema Tajiri watu wanakutana na vitu gani humo?
Raha Leo group ya Rehema Tajiri kuna muziki wa dansi ambao nimeanza nao, kuna muziki wa zuku na sasa hivi singeli wanakutana nazo.
Vipi kuhusiana na tua yako ambayo umetoka hivi karibuni ukiwa na binti yako ambayo mmerejea, ilikuwa na mafanikio ya kiasi gani?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwanza hatua ambayo nimeifikia, ukiacha kusema masuala mengine ya binafsi, tuseme kwenye mapato na nini, lakini namshukuru Mungu kwa hatua nilikofikia. Kwanza nimefanya kazi nzuri, nimekutana na watu wengi, nimetengeneza marafiki wengi, lakini pia hata hiyo faida nimeipata tofauti nilivyokuwa nafanya muziki na nyumbani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo najivunia hilo.
Kuna wakati ukiwa huko tulikuwa tukishuhudia ukiposti maneno kama ya vijembe, unaweza kutafsiri hivyo, ukidai kwamba watu wanakuthamini sana nje kuliko ndani. Ulikuwa na maana gani?
Na hapa nipo studio natengeneza wimbo unamaanisha kati ya maneno ya vijembe vyangu, lakini siwezi kuutaja kwa sasa hivi, lakini umegusa kitu inabidi nikuelezee. Kwamba nilikuwa naongea kwa sababu nilikuwa nimedharaulika sana katika nchi yangu. Kila napokwenda kujaribu kuomba show, wanasema wana wasanii wao. Kila wanapoingia kwenye kinyang'anyiro cha tunzo unakuta tu kwamba tuzo zinagaiwa kwa watu wao. Yani unakuta kabisa hiyo imepangwa. Kwa sababu kama tunzo ya pili, nilikuwa nimepigwa kura sana na marafiki ambao nilikuwa tunzo ya pili nilikuwa nimeshaanza tour za Ulaya kuliko ya kwanza. Kwa hiyo watu wote mpaka mabosi wangu waliohamasisha wote ambao nilifanya nao kazi wakapewa linki ya kunipigia kura. Nilikuwa nimepigiwa kura nyingi sana. Lakini ukiangalia mtu unaoshindanisha naye na ukiangalia kwenye muziki hata kwenye huu wa Singeli, mimi na yeye nilianza mimi. Mimi na yeye niliweza kutoa nyimbo ikaiti kutoka kwa Mesen Selekta, leo anakwenda anapewa tuzo. Sijaumia kwa sababu ni mdogo wangu, ni mwanangu, lakini unaona jinsi gani kwamba watu hawakuthamini, na maana kwamba wanakuona kwamba wewe huna maana na hufai kupewa kitu kama hicho. Kwa mimi kama Rehema Tajiri ndio maana nilikuwa napiga vijembe kwamba wewe unanidharau huku lakini huku unaheshimika. Na kweli nimeheshimika na nimeingia katika nyimbo 40 bora duniani kwenye tovuti ambayo iko Marekani. Kwa show moja niliyoipiga Ujerumani, acha zile nyingine zote, lakini imekwenda kufanya tathmini katika 40 bora katika dunia. Tovuti iko Marekani na linki nayo nimeingia. Kwa hiyo ni moja jambo kubwa najivunia, ndio maana nimekaa kimya, sitaki kuongea sana, ila watasikia. Watasikia au wamesikia kinachoendelea au watasikia baadaye. Kwanza nimetulia kwa sababu na vitu vingi vya kufanya bado, namuomba Mwenyezi Mungu azidi kuniinua na kunisogeza.
Umetoa kazi nyingi tangu umeingia kwenye Singeli na kabla hata hujafanya hiyo tour yako kubwa. Umerudi sasa, tutarajie kitu gani?
Kwanza kabla mwezi huu haujamalizika 12, na hapa naposema niko studio na nyimbo, kwanza naachia nyimbo 3 kwa wakati mmoja. Alafu mwezi wa kwanza Januari naachia nyimbo moja. Mwezi wa pili naachia nyimbo moja. Ndio vitu ambavyo nimevipanga
Nyimbo zote hizo tayari zina majina au bado ni chini ya kapeti?
chini ya kapeti.
Na Rehema Tajiri, wewe kabla ya kuingia kwenye Singeli ulikuwa mwanamuziki wa dance na umeitumikia sana na umefanya kazi na wasanii mbalimbali wakiwemo akina Suleiman Mbwembwe, Osman Momba na TX Moshi William ambao wote ni marehemu. Hivi karibuni kulifanyika tuzo za Cheza Kidansi ambao mwaka huu ni mwaka wa 5 sasa. Unaweza kuzizungumzia chochote?
Mi bado narudi pale pale, siwezi kuzungumzia tunzo sana sasa hivi kwa undani, kwa sababu naweza nikasema bado narudi pale pale, tunzo zinazoandaliwa bado zinakuwa bado zina upendeleo na ubaguzi. Hata kama mimi nimetoka kwenye dansi, lakini bado nilianza na mziki wa dansi na wanamziki wa dansi. Huwezi kusema katika tuzo kwa kosa kumkumbuka Rehema Tajiri katika mziki wa dansi, na wakati nilifanya kazi na wanamziki wakubwa, na mpaka sasa hivi hakuna mwanamziki wote wa dansi Tanzania aliyeweza kufanya kazi na Usmani Momba na TX Moshi, hakuna zaidi ya Rehema Tajiri. Kwa hata katika kumbukumbu, yani ya kukumbuka, bado nilikuwa na heshima kupata vitu hivyo, lakini bado narudi pale pale kwamba tunzo zinakuwa la watu wao. Kwa hiyo bado mimi najipa heshima, na sasa hivi nimejipa jina naitwa Master MC.
Master MC.
Yani Rehema Tajiri, mama kubwa, Master MC. Alafu nitaielezea MC na vitu gani ndani yake, kuanzia kwenye dansi mpaka nilipo sasa hivi, na vitu nilivyofanya kutoka kwenye dansi mpaka kwenye muziki wa singeli, wapi na wapi nimekanyaga na kazi gani zimekwenda wapi na zinazungumziwaje ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Bado najivunia Master.
Hongera, hongera sana. Na swali la mwisho sasa, Bibi Rehema Tajiri, chama cha muziki wa dansi cha Mudata sasa hivi kipo kwenye mikono ya mwanadada Ruiza Mbutu, mwanadada mwenzio Ruiza Mbutu ambaye naye ni mwimbaji nguli.
Mdogo wangu.
Unaonaje mwelekeo?
Mwelekeo ni mzuri kwa upande wa chama cha muziki wetu wa dansi, manake na mimi ni mwanachama cha Mudata. Nasema anaenda vizuri na muziki ni unajua ukiwa mwanamuziki basi unajua wanamuziki wanataka nini. Mimi nafikiri kwa kukaa, sio waliopita kufanya vizuri, wamefanya vizuri kwa sababu Msomali ni mdau wa muziki. Narudi nyuma kidogo, na alikuwa anajua, lakini ukiangalia risi ya sasa hivi ya Luiza Mbutu, mwanamama na ni mwanamuziki na anajua wanamuziki wana changamoto, wanahitaji nini. Kwa hiyo nafikiri wanakwenda vizuri, na ukiangalia Kibiriti pale, meneja wa bendi anajua changamoto za wanamuziki. Kwa hiyo cha Mudata hii inakwenda vizuri na ina mafanikio mazuri kwa wanamuziki, na mimi nafikiri huko mbele itakuwa nzuri zaidi kwa miaka yao ya uchaguzi.
Okay. Rehema Tajiri, keki leo tunakula wapi ya birthday yako?
Keki ya birthday bado sijapanga inaliwa wapi, lakini nilianza jana kwanza na familia yangu maeneo ya Oysterbay hivi kwa siri kidogo.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi unajua na maisha fulani, mimi sio mwanamuziki bisho.